Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Msimamo wetu tulishautoa baada ya kikao cha Baraza Kuu cha dharura ambacho kilikutana tarehe 11 na 12 nadhani Novemba 2019. Kuhusu hali ya furaha nchini, Baraza Kuu linawapa pole wa Tanzania kwa maisha magumu yasiyokuwa na furaha. Taarifa ya Umoja wa Mataifa ya furaha duniani ya mwaka 2019, World Happiness Report, inaonyesha kuwa kati ya nchi 116 zilizofanyiwa utafiti, Tanzania ni nchi ya 153 duniani kwa kuwa na furaha. Taarifa ya furaha duniani inaonyesha unyonge na kunyong'onyea kwa Watanzania kumekuwa kunaongezeka miaka ya awamu hii ya tano. Mwaka 2012 Tanzania ilikuwa ya 8 kutoka chini na ilipata alama 4.01. Mwaka 2018 imekuwa ya 4 kutoka chini na imepata alama 3.4. Bila shaka ubakwaji wa demokrasia katika uchaguzi wa serikali za mitaa utaongeza huzuni na ukosefu wa furaha kwa Watanzania wengi. Baraza Kuu linaamini kuwa ili Watanzania wapate furaha ni muhimu kuongeza ajira, kukuza uchumi wenye manufaa kwa wananchi wote, kuboresha afya, kuwa na lishe bora na ya kutosha, na kuwa na elimu bora na mfumo wa kujifunza katika maisha yako yote kama Mtanzania, na vile vile kuwa na makazi bora, maji safi na salama, na mazingira bora ya kuishi. Ujenzi wa demokrasia ya kweli unaowashirikisha katika maamuzi yanayogusa maisha yao kutawaongezea furaha wa Tanzania. Kuhusu hali ya uchumi, Baraza Kuu limebaini pamoja na waziri wa fedha wa uchumi kueleza kuwa pato la taifa linatarajiwa kukua kwa asilimia 7.1 mwaka 2019 ukilinganisha na asilimia 7 mwaka 2018. Wananchi wengi hawaamini kama uchumi unakuwa kwa kasi hiyo. Wanaona hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, vyuma vimekaza, biashara haitoki. Na kwa sasa wateja wengi wanaeleza kwamba biashara zao zimekuwa ngumu. Hata nyumba za National Housing Corporation ambazo zilikuwa zamani zinagombewa, lakini hivi sasa nyumba hizo zina nafasi mpaka shirika la nyumba linatangaza taarifa zake kwenye magazeti na mitao ya kijamii. Wafanyabiashara wakubwa na wadogo wanalalamika biashara nyingi zimefungwa na mzunguko wa fedha umepungua. Baraza Kuu linafahamu kuwa ongezeko la ujazi wa fedha umepungua katika kipindi cha awamu ya tano. Takwimu za Benki Kuu zinaonyesha kasi ya ongezeko la ujazi wa fedha za msingi umepungua kutoka asilimia 15.6 mwaka 2015 na kufikia asilimia 0.3 mwaka 2016, 1.5 mwaka 2017 na 0.6 mwaka 2018. Ujazi wa fedha ikiwemo fedha zinazozunguka katika uchumi, kwa Kiingereza wanasema money in circulation, kwamba zimekuwa haziongezeki katika kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita ukilinganisha na ongezeko la asilimia 15 mwaka 2015. Hakuna jambo jepesi kama kuongeza ujazo wa fedha za msingi. Benki Kuu inaweza kuongeza ujazo wa fedha kwa kununua amana za serikali, mfuka kwa bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Uuzaji wa bidhaa nchi za nje ambao sio wa juu sana umepungua. Mwaka 2018 Tanzania iliuza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 4.4 ukilinganisha na mauzo ya dola bilioni 5.9 mwaka 2012. Sasa ikiwa mauzo ya bidhaa nchi za nje kwa dola yanapungua, Ni vigumu wanavyoeleza hawa wataalamu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha, ni vigumu kuamini kwamba kasi ya uchumi, kukua kwa uchumi itaendelea kuwa ya juu wakati mauzo ya bidhaa nchi za nje yanazidi kupungua. Baraza Kuu limeitaka serikali kuwakutanisha wataalamu wake na wataalamu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa kuboresha taratibu za ukadiriaji wa pato la taifa na takwimu nyingine za uchumi. Tuna matatizo haya ya takwimu za uchumi. Kama mtakumbuka, sensa ya 2012 ilikadiria kuwa ongezeko la idadi ya Watanzania ni 2.7%. Lakini hivi sasa serikali inakadiria ongezeko la idadi ya watu ni 3.1% na sio 2.7%. Kama tungekuwa tunaongezeka kwa asilimia 2.7 mwaka 2019 huu, idadi ya Watanzania ingekuwa katika eneo la watu milioni 52 au 52.5. Lakini serikali inasema kwamba idadi ya Watanzania hivi sasa ni zaidi ya milioni 55. Kuwa na takwimu zilizo sahihi ni muhimu katika mipango ya uchumi. Kama hauna takwimu zilizo sahihi, ni vigumu sana kuwa na mipango mizuri ya uchumi. Baraza Kuu limesikitishwa na sera za serikali zinazochangia katika kududumiza uuzaji wa bidhaa nchi za nje na kukua kwa uchumi. Kwa mfano, kwa sababu ya serikali kuingilia kati ununuzi na uuzaji wa korosho, umepunguza mauzo ya korosho nje ya nchi toka dola milioni 529 karibuni 530 mwaka 2017 na kufikia dola milioni 196. Toka 529 umepungua mpaka kufikia milioni 196 mwaka 2018, wakati wastani wa bei ya korosho uliongezeka kidogo toka dola 1607.7 kwa tani mwaka 2017 na kufikia dola 1634.2 kwa tani mwaka 2018. Na hizi takwimu zimo katika hali ya uchumi wa taifa. Takwimu zimetolewa na serikali, Wizara ya Fedha na Uchumi, inaonyesha kwamba mauzo ya korosho yamepungua toka dola 529 karibuni dola 530 mwaka 2017 kufikia dola 196 mwaka 2018, wakati bei imeongezeka kidogo. Kuna wakulima waliouza korosho na baadaye kurudishiwa korosho hizo kwa madai kwamba zimeharibika. Korosho hizo zimeharibika mikononi mwa serikali. Serikali ibebe mzigo huo. Wakulima wa korosho walipwe jasho lao. Tujifunze, biashara haiwezi kuendeshwa kijeshi. Baraza Kuu limetoa wito kwa serikali kulipa malimbikizo ya madai ya wafanyabiashara, wafanyakazi na marejesho ya vati dhidi ya serikali yanayochangia kupunguza mzunguko wa fedha. Serikali inadaiwa na watu ambao wanatoa huduma na serikali inachelewa kuwalipa hao wanaotoa huduma na kuiuzia bidhaa. Wapo pia hata makandarasi wanaojenga barabara ambao wamechelewa kulipwa. Sasa hawa wanapochelewa kulipwa, maana yake na wao wanashindwa kuwalipa watu ambao wamenunua bidhaa au wamepata huduma au wafanyakazi wao. Kwa hiyo unapunguza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi na kufanya utaratibu wa shughuli za kiuchumi kuweza kuzorota na kupunguza ajira kwa vijana wetu. Baraza Kuu limetoa wito kwamba serikali ihakikishe kwamba haya malimbikizo ya madai ya wafanyabiashara, wafanyakazi, marejesho ya vati, serikali inatoa kipaumbele kuyalipa madai haya.
Baraza Kuu limeagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa kuendelea na kazi ya kuandaa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 itakayojikita katika sera za haki sawa na furaha kwa wote. Sera hii ina lengo la kumjengea Mtanzania kuwa na furaha toka anapozaliwa mpaka anapokuwa mzee. Chanzo kikuu cha maendeleo ni kukuza uchumi na uwekezaji kwenye rasilimali watu. Afya, elimu na ujuzi wa watu ni lengo la kufurahia maisha, lakini pia ni nyenzo ya kukuza uchumi na kuongeza kipato. Teknolojia inabadilika na inabadili soko la ajira. Kazi nyingi hivi sasa zinaweza kufanywa na robot. Kuna teknolojia kwa Kiingereza wanaita artificial intelligence, ambayo kwa kutumia kompyuta mashine zinaweza zikatengenezwa ambazo zinafanya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa kazi hizo zinafanywa na raia. Kwa mfano Marekani hivi sasa kuna viwanda vya nguo ambavyo haviajiri watu. Vinachambua pamba, vinatengeneza nguo, lakini ni robot. Ni vyuma vinatembea humo vinatengeneza utaratibu wote. Kiwanda ambacho kingekuwa kina ajili watu 3,000 4,000, kina watu labda 50 ndio wanaoshughulikia zile mashine ambazo zinazofanya kazi. Kwa hiyo teknolojia inabadilika. Kwa hiyo uwekezaji kwenye elimu na kuwafanya vijana wetu waweze kuendelea kujifunza katika maisha yao yote ni muhimu sana. Benki ya Dunia imefanya utafiti kuhusu rasilimali watu na Tanzania wanakadiria kwamba kwa Tanzania vijana wa Tanzania wanaweza uzalishaji wao utakuwa kama ni 40% ya uzalishaji ambao wangeweza kuukamilisha kama wangepata elimu bora na wangekuwa na afya njema. Lakini kwa sababu vijana wetu hawapati elimu bora, hawapati afya njema, wengine hawapati lishe bora, kwa hiyo wanadumaa, matokeo yake kwamba watafikia tu 40% ya uwezo wao, ambapo tungewekeza kwenye rasilimali watu, vijana hawa wengefikia 80%, 90% ya uwezo wao. Kwa hiyo swala Baraza Kuu limesisitiza sana swala zima la uwekezaji kwenye rasilimali watu. Pia Baraza Kuu limejadili makazi ya polisi. Baraza Kuu limekumbusha kuwa tangu mwaka 1995 chama cha CUF kimetoa wito kwa serikali kuwajengea polisi makazi bora. Hususan CUF ililaani kuwepo na nyumba za polisi za full suit, kwamba unakuta kuta ni za bati na imewezekwa bati. Ikiwa baridi ni balaa, ikiwa joto unaungua. Na hizi nyumba zilikuwa nyingi sana, tulipigia kelele sana. Kwa bahati kilio hicho kilisikilizwa. Nyumba za polisi zimeanza kuboreshwa kwa muda. Haidhuru kasi ya kuboresha nyumba hizi haikidhi mahitaji. Hata hivyo, Baraza Kuu linasikitishwa kuona nyumba mpya za polisi zilizomalizika kujengwa zaidi ya miaka miwili iliyopita zilizoko Kilongawima na Mikocheni hapa Dar es Salaam hazijahamiwa mpaka hivi sasa, na huenda pia nyumba kama hizo labda ziko katika maeneo mengine. Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali kuwaruhusu polisi kuhamia kwenye nyumba hizo mara moja, kwa kuwa nyumba hizo zimekamilika. Kama kuna matatizo mengine, serikali inaweza kuyashughulikia wakati nyumba hizo zinatumika kuwahifadhi polisi wetu. Kuhusu haki za binadamu, Baraza Kuu lina taarifa kuwa serikali inachunguza mahabusu waliowekwa ndani kwa muda mrefu kwa kubambikiziwa kesi na kuamua kuwaachia huru. Baraza Kuu limeishauri serikali kutumia utaratibu huo huo kuwaachia huru mashehe waliowekwa ndani kwa miaka 7 hivi sasa Na ambao kesi zao zinasuasua mahakamani. Aidha, Baraza Kuu limemwomba Rais Magufuli kuwaachia akina Sheikh Mselem, Sheikh Faridi na wenzao ili waweze kuungana na familia zao. Baraza Kuu limeitaka serikali kuacha utaratibu wa kuwakamata, kubambikizia kesi baadhi ya wanachama wetu waliochukua fomu na kuwa wagombea wa serikali za mitaa katika wilaya mbalimbali hapa nchini. Vile vile Baraza Kuu liliguswa na yaliyomo ndani ya kitabu cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ikiwemo uhitaji wa tume huru ya uchaguzi, kusononesha kwake kwa kadhia ya mauaji ya tarehe 26 27 Januari 2001. Ili kuthibitisha alichokisema katika kitabu chake anakiamini kwa dhati, Baraza Kuu linamtaka Mheshimiwa Mkapa aungane na Chama cha Wananchi CUF kuhimiza utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya Brigadia Jenerali Mbita, ikiwemo kuwalipa fidia waathirika wa matukio ya Januari 2001. Baada ya matukio hayo na baada ya kufikia muafaka wa kwanza Oktoba 2001, Rais Mkapa aliunda tume iliyoongozwa na marehemu Brigedia Jenerali Hashim Mbita, na tume hiyo ilitoa taarifa yake, ilitoa ripoti yake, na katika mapendekezo yake ilikuwa ni pamoja na waathirika wa matukio ya tarehe 26 27 Januari waweze kulipwa fidia na serikali. Na nakumbuka hata mimi niliitwa na jopo la madaktari kuweza kutazama maumivu niliyoyapata. Wakanipima mkono wangu ulivyovunjwa na kipigo nilichokipata, wakawa wanaandika, lakini toka wamefanya hivyo bado sijapata taarifa yoyote ile. Na vile vile saa yangu iliporwa na polisi mwaka 2001. Nimekuwa kila sana wakumbusha wenye saa hiyo wa IGP, hebu atazame tazame kwenye kambi kama saa yangu bado ipo, waweze pia kunirejeshea saa yangu. Mwisho, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa shukurani kwa wanachama waliojitokeza kuweka nia kugombea nafasi za uongozi katika serikali za mitaa. Linawataka wanachama wote wasikatishwe tamaa na yaliyotokea katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, bali tuongeze nguvu katika ujenzi wa chama, kuimarisha matawi ya chama katika maeneo yote tokea vitongoji vyote, vijiji vyote na mitaa yote. Na vile vile kusimama imara kuungana na chama cha CUF kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Tunatoa wito.
Coalition au umoja wa kuhakikisha wanapigania mambo haya ambayo na nyinyi CUF mnapigania. Wiki iliyopita tuliwauliza hawaoni umuhimu wa kuwaita CUF na Profesa Lipumba ili kuunganisha nguvu katika kupigania haya ambayo mnadai. Wakasema wao hawana tatizo, wako tayari. Je, upande wa CUF mnaona kuna haja ya kuungana na vyama vingine vile ambavyo vimesusia uchaguzi katika harakati za kudai haya ambayo mnayadai? Swali la pili,
Naam,
leo Chuo Kikuu cha Dodoma kinamtunuku Rais Magufuli degree nani PhD ya katika utawala bora, katika ujenzi wa uchumi na katika mapambano ya rushwa. Wewe umesema uchumi umeanguka, na wewe umekuwa ukisema utawala bora hakuna, lakini wasomi wenzako chuo kikuu wamefanya utafiti, wameona kwamba Rais Magufuli amekuwa hero, amekuwa champion katika engo hizi. Unapingana na wasomi wa Chuo Kikuu cha Dodoma au maoni yako ni yapi katika kupewa hii shahada ya heshima? Asante.
asante. Taarifa wala barua wala mwaliko wowote wa umoja huo wa chama ambao walisema kwamba wao hawana matatizo kutualika. Sasa ikiwa nani wana nia thabiti na tayari pana utaratibu huo, basi ningetegemea kwamba nitakuwa nimepata barua ama simu ya kualikwa. Nani mwenyekiti wake?
Watu wanapiga nje.
Mwenyekiti wa huo umoja
Wapige nje.
unajua?
Nadhani Chadema.
Unadhani Chadema? Mimi sijapata simu wala SMS kwamba pana shughuli yoyote, kwa hiyo siwezi nikalijibu hilo ya heshima Dr. John Pombe Magufuli tayari ana PhD ya nani ya chemistry. Sasa kama unampa PhD ya utawala bora, inanibidi niweze kupata vile vigezo, ni visome vigezo walivyovitumia kuweza kuona swala hili linakwendaje, lakini kwa chuo kufanya maamuzi ya kwamba rais amekuwa anaongoza kwa muda huu, wanahitaji kumpa degree, kumpa shahada, ni jambo ambalo jambo la kawaida, lakini pia wengekuwa kidogo na uwezo kidogo wa kufanya maamuzi kwamba tuko wanasiasa, tumekuwa katika shughuli hizi, tumevunjwa mikono na tunaendelea kupambana na demokrasia, na sisi wengetuona, wengejipa alau maarufu pia kwamba hata watu wa upinzani wanaweza kuwaona kuwa wana stahiki kupewa shahada hizi za heshima. Sasa inapokuwa kwamba unatoa tu shahada za heshima kwa watu walioko ndani ya serikali, inakuwa kidogo unajiwekea watu wanaanza kujiuliza. Kuna watu wengine sio Lipumba, watu wengine tu ambao hawamo katika serikali, wako katika shughuli za upinzani, wametoa michango katika shughuli hizi za upinzani, basi na wao wanawatazama hawa na kuweza kuwapa shahada za heshima kwamba kwa mchango wao katika mapambano ya kujenga demokrasia. Sasa watu ambao wanafanya maamuzi Chuo Kikuu cha Dodoma ni kamati za chuo na zimefanya utafiti na zimeona kwamba anastahiki Rais Magufuli kupewa shahada hiyo. Mimi siwezi kufanya kulipinga swala hilo, lakini pia nimeeleza hapa, nimeeleza takwimu za Benki ya Dunia au taarifa ya Benki ya Dunia Kwamba takwimu zetu zinaonyesha kwamba uchumi 2018 umekuwa kwa 7%. Lakini Benki ya Dunia wameeleza katika ripoti yao, wao baada ya kuona takwimu hizo zingine za makusanyo ya kodi, mishahara, bidhaa zilizoagizwa toka nchi za nje, bidhaa zilizouzwa nchi za nje, wao wanakadiria mwaka 2018 pato la taifa lilikuwa kwa 5.2%. Kuna tofauti. Sasa sio kwamba mimi natoa ripoti, na ndio Baraza Kuu likapendekeza wataalamu wa takwimu wa serikali wakae na wataalamu wa takwimu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa kuweza kupitia namna takwimu zetu zinavyoandaliwa ili kuweza kuboresha ukusanyaji wa takwimu. Haya ndiyo ambayo nimeyaeleza kuhusu swala hili. Sikusema kwamba uchumi haukui, nimesema tu kwamba taarifa ya Benki ya Dunia inatofautiana na makadirio ambayo benki ya ama serikali kupitia taasisi ya takwimu National Bureau of Statistics waliotoa taarifa hiyo. Halafu pia wananchi wenyewe unapozungumza swala la vyuma vimekaza ni swala ambalo kila unapopita huko vijijini, mitaani, kila mmoja anasema vyuma vimekaza. Ukimwambia uchumi umekuwa, anasema uchumi umekuwa kwenye takwimu, haujakuwa kwenye mifuko yetu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo na ni tatizo la kweli ambalo linahitaji liweze kupata majibu.
Profesa, naitwa Dani Kapoma.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu kwanza, leo ni Novemba 21, zimebakia siku tatu kuelekea siku ya uchaguzi ambao ni Novemba 24.
Na.
Lakini nyuma tulikusikia pia kuna matamko kama mawili ambayo uliyatoa kwa niaba ya chama kuhusiana na mambo ambayo mnataka serikali iweze pia kuchukua kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Naam. Naam.
Lakini katika mambo ambayo mmeyataka serikali iweze pia kuyachukua, hakuna hata moja ambalo limeweza pia kufanikiwa katika hayo, na mmekuja kujitoa rasmi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Naam. Naam.
Sasa swali langu mimi nilikuwa nataka nifahamu, kwa sababu tumeanza kusikia chini kwa chini kwamba huenda sio kwa kafanya maandamano siku ya tarehe 24 ambayo itakuwa ni siku ya uchaguzi. Sasa nachotaka kufahamu mimi, mmejipangaje juu ya hili? Lakini mbali na kujipanga juu ya hili, Profesa, unahisi kwa hali ambayo ilikuwa sasa hivi
Naibu waziri anasema kwamba katika mikoa mitatu ukiwemo mkoa wa Tanga ambako tuna Tanga, jiji la Tanga tuna mbunge, tuna madiwani, tuna wenye viti wa mitaa, wanasema kwamba wamepita bila kupingwa. Watapitaje bila kupingwa? Sasa matokeo yake ni kwamba kwa kweli sisi tuliondolewa. Baada ya kuwa tumeondolewa katika kugombea, tukawa hatuna namna bali kujitoa. Sasa swala la maandamano, kwa kawaida sisi tunapofanya maandamano, mwenyekiti wa taifa anatangaza maandamano. Mimi sijatangaza maandamano tarehe 24. Na tunapotangaza maandamano ni maandamano ambayo mimi mwenyewe kama mwenyekiti nasema wazi kuwa nitayaongoza. Sijatangaza maandamano yoyote tarehe 24. Kama kuna ruma hiyo ni ruma. Hakuna mpango wa kufanya maandamano tarehe 24. Kuna mpango wa kufanya ujenzi wa chama, kuimarisha matawi kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa, kuwaeleza kujenga chama chetu nchi nzima, viongozi wa chama kuweza kuzunguka nchi nzima. Tulipofanya maandamano, tulipopanga maandamano tarehe 27 Januari 2001, Jambo la kwanza ambalo nilolifanya ilikuwa kwanza kukutana na wanachama katika maeneo mbalimbali, kukutana na viongozi. Hapa Dar es Salaam nilizunguka kwenye matawi yetu kukutana na viongozi kwamba jamani, tuna nia ya kuandika barua kwamba tutafanya maandamano tarehe hii. Tulikuwa na mbunge wetu Magoba Temeke, alikuwa mbunge wa Kigamboni. Tukafanya akaitisha mkutano wa hadhara, mkutano ambao wa kwenda kuwaeleza wanachama, sisi tulikuwa ni shiriki kuwaeleza wanachama mipango yetu. Kwa hiyo tunapoandaa tunakuwa tumejiandaa vizuri, umewaandaa wanachama, wanachama wana mori mzuri, halafu unaandika barua rasmi, sio kwamba ya kustukiza. Tunaandika barua rasmi kwa mamlaka husika kwamba tuna utaratibu wa kufanya maandamano tarehe hii, tutaanzia hapa na tutamalizia hapa na patakuwa na mkutano wa hadhara. Na tulifanya hivyo. Mimi siku ambayo barua imekwenda ndio siku nilipopata mkongonto, nikapigwa. Lakini pia kabla ya hapo vile vile tulikuwa tumewasiliana pia na mabalozi kwamba kuwajulisha tu kwamba sisi maandamano yetu ni maandamano ya amani, na kuhakikisha kwamba ni maandamano ya amani, kila atakayeandamana atavaa kitambaa cheupe mkono wa kulia. Kwa hiyo maandamano unahitaji uyapange vizuri, ufuate sheria. Sio unaandamana tu hivi hivi, unafuata sheria. Sheria maana yake ni kwamba lazima utoe taarifa polisi, na maandamano yetu yote tunayoyapanga tunatoa taarifa polisi. Tulipanga kufanya maandamano kuadhimisha mauaji yaliyotokea tarehe 27 Januari 2015. Tulitoa taarifa polisi kwamba maandamano yetu tutaanzia toka ofisi zetu Temeke kwenda viwanja vya Zakhem. Polisi wakayazuia maandamano hayo. Baada ya kuyazuia maandamano hayo, mimi nikachukua hatua kwenda kuwazuia wanachama wetu waliokuwa ofisi zetu za Temeke, kwamba jamani, katika hali iliyopo tunaelekea kwenye uchaguzi, polisi wameyazuia maandamano hayo, na waomba vijana tusiendelee na maandamano kutoka hapa kuelekea viwanja vya Zakhem. Nikatoka Temeke nikaelekea viwanja vya Zakhem ili kwenda kuwazuia wale wananchi waliokuwa wameshafika pale kwa kutegemea kwamba takwenda kufanya mkutano wa hadhara waweze kuondoka katika eneo lile. Bahati mbaya ndio polisi wenyewe walivyo hivyo. Nikawa njiani huko wakatuzuia, wakatukamata, wakina Kambaya wakapigwa wheel spanner, na bahati nzuri Waluguru vichwa vigumu, lakini nidhani kwamba kwa ile wheel spanner walioipata siku ile lazima ingekuwa marehemu, lakini alhamdulillah bado tunaye. Kwa hiyo wengine nilikuwa kijana wangu Maharagande, sikujua ni bingwa, tulikuwa naye wakati ule ni bingwa wa kuruka mitaro, maana aliruka mtaro ambao yeye mwenyewe anasema hivi sasa akienda akiambiwa auruke mtaro huo sidhani kama angeweza. Bashange sijui aliingilia wapi, maana hata wala sikumuona, lakini tulikuwa tunafuata zile taratibu, tunafuata zile taratibu. Kwa hiyo hatuna mpango wa kusema kwamba tuna maandamano tarehe 24 siku ya uchaguzi. Kazi tulionayo ni ya kujenga chama, kuimarisha chama, kuimarisha matawi yetu. Mahatua za kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mkuu wa 2020 tunashiriki kikamilifu. Kwa hiyo hatujatoa taarifa yoyote kwa mtu yeyote kwamba tuna maandamano tarehe 24. Chama cha CUF hakina mpango wowote wa maandamano hivi sasa, na tutakapokuwa na mpango tunafuata sheria, tunatoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika na Maandamano yatakuwa wakati gani, na inakubidi utoe taarifa ya maandamano saa 48 kabla ya tukio hilo. Na maandamano yetu yote, taratibu zetu za maandamano kote tumekuwa tunafuata sheria. Ni serikali ndiyo imekuwa inavunja sheria kwa kuzuia maandamano ambayo ni halali na haki ya vyama vya siasa.
Hele. Naitwa Ahmad Juma kutoka Radio Citizen.
Naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumza kwamba chama Baraza Kuu limeagiza kukutanisha viongozi wa kidini kujadili swala hili la sintofahamu hizi katika nchi.
Naam.
Labda unahisi tunao viongozi wa kidini wenye ujabari wa kuzungumzia serikali hii kwa sasa? Lakini pili, karibuni tumesikia chama cha ACT kizungumza suala la kuporomoka kwa demokrasia visiwani Zanzibar. Labda kwa upande wa chama cha CUF mnazungumziaje demokrasia visiwani? Imeimarika au imezidi kuporomoka?
Naam. Katika swala zima la viongozi wa kidini, hautegemei viongozi wanaweza kuwa ngangari, lakini ngangari katika maelekezo yao ya kidini, wakaweza kutoa matamko. Hawawezi kuwa ngangari kama vile wanasiasa tulivyo ngangari. Kwa hiyo hawa ni viongozi wa kiroho, na wakati mwingine wanakuwa na channel zao au njia zao za kuweza kufikisha ujumbe. Sisi tunawaheshimu sana viongozi wa kidini na tuna uhakika kwamba tutakapo zungumza nao, tutakapokuwa na mijadala nao, na wengine tunazungumza nao tayari, watapata ujumbe huu na wataufikisha ujumbe huu mahala ambapo panapo tarajiwa ujumbe wetu uweze kufika. Kuhusu demokrasia Zanzibar, na jambo muhimu ambalo viongozi wetu wa dini pia na sisi wenyewe tunahitaji tuwe pamoja ni katika swala zima la kuwa na tume huru ya uchaguzi na kuwa na katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Viongozi wa dini wana nafasi nzuri sana ya kuweza kushauri katika mambo haya, kwa sababu hata wakati wa Jakaya Kikwete tulipokuwa na bunge maalum la katiba, palikuwa na uwakilishi wa viongozi wa dini katika bunge maalum la katiba, na walitoa michango, na pia hawa viongozi pia walitoa mawazo yao kuhusu mabadiliko ya katiba na umuhimu wa kuwa na misingi mizuri ya demokrasia katika nchi yetu. Kuhusu demokrasia Zanzibar, kwa kweli katika swala zima la demokrasia Zanzibar, jamaa zangu ambao wamehamia ACT wana mchango mkubwa katika kuififiza demokrasia Zanzibar. Tulipomaliza uchaguzi wa 2015, uchaguzi wa 2015, sisi tulipata wawakilishi 27 kwenye baraza la wawakilishi. Na baraza hili la wawakilishi, hawa wawakilishi wetu walipewa vyeti kuwa mmeshachaguliwa kuwa wawakilishi. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar akafuta uchaguzi wa Zanzibar. Tukakubaliana kwenye chumba hiki cha Shabani Hamisi Mlo, baraza kuu, wakati mimi nimejiuzulu, lakini niliitwa kwamba uje kwenye mjadala huu, ni muhimu sana. Tukakubaliana kwamba wawakilishi wote waliochaguliwa na madiwani wote waliochaguliwa wakafungue kesi. Na nakumbuka aliyekuwa waziri wa sheria katika kipindi kilichopita Abubakar Bakari Hamisi katueleza, bwana, hii kesi tukifungua kesi hii ya wawakilishi wenye vyeti, yeye alikuwa na uhakika kesi hiyo tunashinda.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.